Sasa
Umemalizana na customer?
ameenda.
Ah, okay. Tafadhali customer mwingine akija mwambie tulie kidogo tu tumalize hii kesi eh?
Alafu boss akija apate amesimama,
Eh.
hata hiyo unga itakuwa imeenda.
Haya basi tumalizane na Atieno. Atieno, mzee yuko hapa, ungependa kumwambia nini?
Hmm? Mimi ningependa kumwambia kuwa hawe wazi, aniambie ile, yani ile venye ameamua, yani aniambie tu, mimi pia nikae na maisha yangu, nikae nikijua yeye ameamua mambo yake.
Mm. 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 Okay.
Manake hakuna haja akae akinificha ficha ati hakuna hakuna. Wajua anatoka hapa kwa nyumba saa 12 saa 1, kurudi kwake ni jioni saa 12. Hiyo muda yote ya huku mimi sijui, hawezi akasema ati mimi najua ako wapi.
Mm.
Anatoka anaenda, mimi sijui ako wapi. Ndio mimi najua ako kazini, lakini huwezi jua the exact place. Hata hapa mtaani tunaona mtu anakuja na tuktuk, anaingia mahali, anafanya mambo yake, anatoka anamaliza, si bibi yake anajua ako kazi.
Mm.
Sasa hii haizi akaniambia ati hakuna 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 hakuna, na mbona napata hizo vitu kwa simu?
Lakini Atieno, si ndio hii tumempigia simu na tumempata yuko kazini eh? Hata customer amekuja pale akiwa kazini. Mm?
Gidi, huwezi jua, unaweza jua hiyo labda ni customer, huwezi jua Gidi.
Okay. Haya. Okay. Okoth, hebu jitetee na uambie mke wako msimamo wako.
Yes, Gidi. Mimi unajua Gidi, kitu cha kwanza nataka kushukuru amenileta Radio Jambo, na we unasikia anavyoongea.
Mm. Patanisho. Mm. Mm-hmm.
Mimi ni trained accountant, sasa hii niko ofisini.
Mm.
Sasa mimi nashangaa akisema nikitoka natoka saa 12, kazi yetu naingia saa 1:30. Hata saa hii nimetoka saa 1:10 baada ya watoto kwenda skuli.
Mm.
Nikitoka hapa imeandikwa nitoke saa 10:30 nirudi. Hiyo sasa mahali nimeenda saa hii kuanzia mwezi jana.
Mm.
Saa zingine kabla haijafika saa 11 niko pale naye dukani, namtoa aende atafutie watoto chakula, mimi nishikilie dukani mpaka saa 4.
Mm-hmm.
Sasa nashangaa hii saa 12 mimi narudi nikitoka wapi?
Mm. Mm.
Nikichelewa labda kuna materials zimekuja hapa, kwa sababu saa hii na nimeshikilia hardware.
Mm.
Mwenye alikuwa ameshikilia ameenda kusimamia kazi ya ujenzi. Sisi tunafanya kazi ya ujenzi, mimi ni accountant, yeye alikuwa engineer wa kampuni, lakini alishikilia hapa sales.
Mm.
Sasa hii ametoka hapa sales, ameenda kwengine Vipingo kwenda kushikilia kazi huko.
Mm.
Ona Gidi,
Mm.
Sasa
ili tumalize hii kitu
Mm-hmm.
mimi nashangaa
haraka haraka, mimi nataka umuulize kama ako sure, ako very faithful to me, kwa nini ameweka password kwa simu yake?
Mm.
Venye unafungua simu password, contact password, Facebook password, WhatsApp password, why that?
Mm. Mm. Okay, Bwana Okoth, kwa nini umefunga simu yako password kila mahali kuanzia mm, mm,
Alipogundua tu nimeona message kwa simu yake, akakuja akaweka password kila mahali. Why?
mm,
Gidi, unajua shida tuko nayo.
mm,
Mimi simu ya wife huwa siangalii sana, kwa sababu najua ni mtu mzima anajielewa.
mm, mhm,
Lakini huyu bibi yangu nikitoka kidogo anataka kuchokora simu yangu, anataka kujua nimeongea na nani kuanzia asubuhi mpaka jioni, nani ametuma message, hii namba ni ya nani, imeingia hapa vipi.
mm, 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 mhm,
Yaani mpaka saa zingine kabla sijaweka hiyo password niliamua hata nikitoka ofisini niache hii simu huku niende huko bila simu.
mm,
Hiyo ndio shida yake tangu kitambo, kuchokora simu yangu kutaka kujua each and every number ni ya nani.
mm,
Sasa akipata ujumbe mtu ametuma, haya we umepatikana.
mm,
Juzi hapa tulikuwa naye dukani Jumapili, tulikaa naye mpaka jioni. Muda kidogo amefura.
mm,
Kufura sijui alifuria nini, mpaka leo haongei, hasemi kitu.
mm,
Sasa mimi niliamua wacha niweke password ili asichokore chokore, kwa sababu ni mtu wa kuchokora simu za watu.
mhm. Okay. Na what if kwa sababu unasema wewe uko na uwazi na yeye, kama kuna uwazi pale si basi unaweza amua tu labda uache simu yako ikuwe wazi bila kufunga, aone kila anataka kuona, lakini umwambie wewe ni muwazi, hauna chochote ambacho namficha na mambo kama hayo. Kwa sababu uoga wake ni kwamba aliona message na baadaye ukafunga, ishara kwamba labda kuna mtu mwingine.
Oh, basi kama hiyo ndio nataka, naenda kumwekea, naenda kumtolea hizo password.
Unaenda kutoa hizo password eh? Okay. Kwa hivyo Atieno, wasiwasi wako itaisha akitoa hizo password.
Ha? Alafu muulize huyu mwanamke mwenye Wanga wanaongea na yeye, huyu mwenye alinitusi huyu.
Mm.
Na juzi anamuelezea kabisa, anamwambia kumaanisha yeye ndiye alimpigia huyu mwanamke, maanake huyu mwanamke ndiye ametuma message akamwambia pole, nilikuwa nimelala pale, nimehama.
Mm.
Huyu alikuwa anamuelezea hivi kwa sababu gani kama hakuna uwazi?
Okay. Aya, Atieno. Atieno, nataka kumaliza patanisho kwa sababu time imeenda, saa 3 imeshafika. Nataka kumaliza patanisho.
Muulize Gidi kama anajua huyo mwanamke, muulize.
Mm. Si yuko hapa, muulize wewe, muulize, yuko hapa kwa line.
Baketoni unamjua huyo?
Hiyo message kwanza si kuona.
Hukuona?
Sasa ameama wapi?
Hukuona na hii namba yenye inaisha na 80.
Shida wewe. Wewe una shida.
Sasa kama umegundua mimi niko na shida, kwa nini usikuwe wazi uniachie life yangu? Kama umegundua niko na shida, ukae na mwenye hana shida.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
We, okay. Sijui nani amekata simu, ni Bwana Okoth eh? Atieno uko kwa line?
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Mimi niko.
Mm. Kwa sababu time imeenda na pia singependa kuchukua.
Unaona Gidi, huyu mtu yani anaficha.
Mm.
Si ati yako wazi na mimi, si ati yako wazi kabisa.
Mm.
Kama hajui hiyo namba kweli, mbona alipogundua tu nimesema, maana yake alipotoka mimi nikamuuliza hii namba inaisha na 80. Kwa nini bado mnaongea naye?
Mm.
Akaniambia namba gani? Ikabidi nisome hiyo namba yote. Niliposoma yote mtu akanyamaza akaniambia wewe achana na mimi.
Mm.
Hiyo inamaanisha gani? Na huyu mwanamke anamwambia ati pole nilikuwa nimelala. Kumaanisha yeye ndiye alikuwa amempigia huyu akamkosa, si ndio?
Mhm.
Pole nilikuwa nimelala, pale nimehama. Naelewa hivyo.
Mhm.
Sasa kumaanisha huyu mwanamke bado wanaongea na yeye na huyu mwanamke ndiye alinitusi. Sasa mimi nilikuwa nataka nijue huyu mwanamke ni bibi yake ama amemweka mpango wa kando. Mimi siko tayari kwa maisha kama hayo.
Mm.
Ndio nilikuwa nataka aniambie akuwe wazi, aniambie
Ya, lakini shida ni kwamba time
haya na haya.
imeisha na singependa pia kuchukua muda wake tena, tayari amekata simu. Kwa hivyo itabidi nipatie wana jambo nafasi waweze kuzungumzia hii kesi yako na labda waweze kutoa ushauri eh? Lakini kile ambacho pia ningependa kuambia, ikiwa huyu mwanamume bado amekuweka kama mke wake, amekushughulikia na kila kitu, basi huende ikawa labda dalili tu ni kwamba ana mpango wa kando, lakini bado anakudhamini kama mke wake.
Lakini Gidi, mimi roho yangu sina amani na niuma, manake mimi nimekaa mwaminifu kwake hii muda yote.
Mm,
Na ameniharibia skuli yangu.
mm,
Hata ningekuwa mimi pia natoka najirembesha nikitoka nje, lakini nimekaa hapa ninachafuka na watoto kwa sababu ya ile upendo na heshima nimempatia yeye.
mm.
Kwa nini yeye asiniheshimu?
Okay, pole sana tena, wacha tupatie wana jambo nafasi kupatia ushauri eh? Haya, asante sana na pole sana kwa hayo mambo yote ambayo unapitia pale. Tumsikie yuasemaje na tuone kama wataweza kupatana, lakini kama jamaa ashaamua inakuwa ni vigumu. Mm.
Hello.
Hey, Bwana Okoth, habari gani?
Nzuri.
Mimi naitwa Gidi.
Gidi?
Yeah, Gidi na Ghost asubuhi na kupiga kutoka Radio Jambo.
Yes.
Si unajua Radio Jambo?
Kabisa.
Sasa mke wako ametutumia SMS hapa, anasema nakupenda sana, lakini anahofia kwamba huenda unataka kuleta mke mwenza.
Aha. Aha.
Mbona unacheka Okoth bwana?
Eh,
Anahofia unataka kuleta mwingine, na unajua anasema yeye ako tayari kuwa kwa ndoa ya wake wawili.
eh, eh,
Sasa sijui utamwambia nini? Hmm?
Hiyo story ametoa wapi Gidi?
Anasema
Gidi.
kwa hivyo Okoth unaniambia hakuna mwanadada mwingine.
Gidi.
Eh.
Mambo ya wanawake ni ngumu.
Hiyo nao najua mambo ya wanawake ni ngumu, lakini sasa hii kesi yako kuna mwingine ama hakuna?
eh, eh, eh.
Hakuna Gidi.
Are you sure ndugu yangu?
I'm very sure Gidi.
Mm.
Hakuna sasa huyo, hiyo natoa wapi? Kama huyu mmoja ni ngumu kumlisha, sasa huyu mwingine ni vipi tena Gidi?
Eh, eh,
Bwana, ile resources niko nayo ni ya huyu mwenye amenileta Radio Jambo.
eh. Huyu ambaye anaitwa Coleta Atieno.
Ndiye huyo.
She's the only one.
She's the only one. Hata nimemwacha, nimetoka hapo asubuhi, nimeenda kazini, nimemwacha kwa duka.
Eh.
Anapambana na duka, mimi niko huku natafutia watoto. Sasa huyu mwingine anatoka wapi tena Gidi?
Okay, Atieno yuko hapa kwa line. Unasikia mzee anasema hakuna mwingine, wewe ndio una wasiwasi.
Asiseme hivyo ati hakuna mwingine, hakuna mwingine. Na hizo message zenye ninapata kwa simu yake, kwa nini anasema hakuna mwingine?
Hebu ongea naye basi tusikie.
Halo.
Halo.
Kwa nini unasema ati hakuna mwingine? Na hata juzi nilipata message kwa simu yako, huyo mwanadada akikupigia simu, yule yule mwenye alinitusi akaniambia mimi nazaazaa kama panya, na hata bwana mwenyewe hajui kwetu, hata hajawahi enda kwetu. Huyo huyo the same person ndiye ninapata message kwa simu yako, amekuandikia ati pole, nilikuwa nimelala. Alafu message nyingine amesema ati nilikuwa na hama pale. Hiyo ilikuwa inamaanisha nini kama hamko naye? Nilipokuuliza ulipotoka bafuni, nilipokuuliza hii ni namba nani, ulikana ukakataa, hujui mambo hayo, na tukanyamazia. Na hapo tokea hapo ulipogundua kuwa najua kama hizo vitu ziko kwa simu yako, ukaweka password from contact, penye simu inafunguliwa ukaweka contact, ukaweka password kwa contact, password kwa Facebook, password kwa WhatsApp, password. Unamaanisha nini ukifanya hivyo?
Hey. Ah.
Gidi kidogo niko na customer.
Mm. Sasa itakuwaje? Kwa sababu unajua tulikuwa nataka kumalizia malizia. Unaweza malizana na customer bila kukata simu.
Itakuwa ngumu, bado nataka kumuonyesha vitu vingine hapo.
Mm. Kwa hivyo tukupigie baada ya muda gani?
Baada ya kama dakika 5.
Haya basi kata basi, alafu nikupigie baada ya dakika 5.
Haya.
Haya, kata basi.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Na bwana Ghost, huyu customer ametokea tu wakati kesi imeanza kupanda.
Yes.
Umeona huyo
God is very tricky.
kwa sababu wakati kesi imeshapamba moto.
Eh? Mm.
Excuse me hapa customer. Yaani Atieno unasema ameweka password kila mahali.
Hey.
Gidi, tunaona hizi simu za touch, ukiwa umewasha light unataka kuanza kufungua simu, unaweza yani swipe tu up ama right ili simu ifunguke.
Eh. Mm. Yeah, hii apart.
Hapo ameweka fingerprint.
Ame
Ukishafungua hapo, ukitaka kuenda kwa calls ameweka password.
eh,
Hey.
Ukitaka kuenda kwa contact ameweka password.
kupiga simu pia. Mm.
WhatsApp password.
Password.
Facebook password.
Password.
Hiyo anamaanisha nini?
Hey.
Manake kila wakati mimi wanga hizo messages napata kwa simu yake.
Mm.
Sasa amegundua huwa anajua kila mahali.
Mm.
Sasa ameenda akafunga kila mahali. Kama ako kweli ako faithful to me, kwa nini aweke hizo password kila mahali?
Mm. Kama ana uwazi hafai kuweka hizo password.
Kama hakuna uwazi kweli, kwa nini aweke yani password kila mahali kwa simu?
Mm.
Mimi simu yangu iko free, hata wanga inashinda hapo.
Mm. Mm.
Kwa nini yeye aniwekee password kila mahali? Amemwekea nani?
Lakini labda nikuulize Atieno, mbona wewe uwe na wasiwasi na Hilali yeye anasema wewe ndiye anakutambua, hata ameisema wazi hapa hewani.
Gidi, Gidi.
Mm. Mm.
Yeye mwenyewe juzi nilimuuliza, nilimwambia wajua, wewe ni mtu mzuri sana, hata yani huwa nakupenda sana, lakini shida yenye uko nayo moja ni kuwa wewe si mwaminifu.
Mm. Mm.
Akaniambia mwanaume mpaka hawe na second thought.
Ah! Kwa hivyo huyu mwanamke mwingine ndio second thought.
Sasa sijui labda yeye anamaanisha hivyo, lakini mimi siko tayari.
Mm.
Lakini nafanya kazi huku nahangaika huku nahangaika, lakini yote nafanya hivyo nikiangalia ni tunatengeneza maisha ya watoto wetu wa kesho. Mimi ameniharibia maisha.
Mm. Mm.
Sasa hivi singekuwa nalia hapa kila siku mimi, wakati ninaona hizo vitu lazima nitalia, na ananiumiza roho kila siku kila siku, ya nini?
Okay, nakuelewa Bi Atieno. Wacha tumpatie, kwa sababu nafikiri kwamba dakika kama 2 zishapita, wacha tumpatie dakika zingine 2 nimpigie tena ili tuone vile tunamalizia, eh?
Huyu mtu amefanya hata nimepigana na wasichana mtaani hata mpaka nimechoka.
Kwa hivyo
Sijui kwa nini anawafichia. Ni tabia yake tu moja tu, yani kila wakati kila wakati kila, yani sina amani.
Okay.
Shida yake ni nini?
Lakini mahitaji
Nimewahi mwambia hata kama ni shetani tupige magoti tuombe, kama ni shetani yake pia hataki. Siku moja nilienda kwa pasta wetu nikaelezea pasta wetu, aliacha hiyo kanisa kabisa.
Alihama kutoka kwa hiyo kanisa. Okay, haya Atieno, shikilia hapo kidogo tu, nijaribu kumpata tena kwa sababu nafikiri kwamba hizo dakika zimepita. Tusikie anasemaje na tuone vile tutamaliza vizuri eh? Usikate simu, wacha ni mtafute tena.